Mtazamaji wa 69 Sports, karibu na wakati huu na kwa nami Mwanaisha Lukali, beki kisiki na machachari Afrika Mashariki na Kati, ambaye anahakikisha na kuletea yale yote ya kimichezo ambako sasa hivi yanaendelea kufanya vizuri zaidi ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Ikiwa ni siku ya mwisho ya mwaka 2024, mbele yangu hapa nipo na mchungaji. Mengi yamezungumzwa ya kimichezo ndani ya mwaka huu. Mchungaji, habari yako?
Mungu ni mwema sana.
Mzima wewe?
Tunashukuru Mungu tunakoelekea kufunga mwaka salama. Maana ni mwaka huu ni mwaka ambao ulikuwa na mafanikio makubwa sana.
Ndio.
Mafanikio kwangu mimi mwenyewe kama mchungaji wa Simba, natoa shukurani kwa watu ambao walikuwa wananiunga mkono kwa siku zote katika ile kuitetea Simba Sports Club, timu taifa kubwa, timu kubwa barani Afrika.
Ndio.
Nashukuru sana kwa watu ambao wameniunga mkono, hasa wana Simba wenzangu na mimi mwenyewe kuweza kuitetea Simba Sports Club kwa muda wangu wa hii miezi 12 ambayo nimeitumikia.
Ndio.
Lingine ambalo nashukuru ni kwa uongozi wa Simba kunipa support kwa mambo yangu yote ambayo nilikuwa naitetea Simba, saa nyingine kusafiri na timu, saa zingine kwenda uwanjani wananipa nafasi naongea nao, kutoa ushauri ndani ya klabu yangu ya Simba. Kwa hiyo viongozi wa Simba nawashukuru sana. Kipekee kabisa namshukuru msemaji wa Simba Sports Club Ahmed Ally kwa kunipa support na kuniongezea ari na nguvu kwa ajili ya kuiombea Simba Sports Club. La tatu nashukuru wanachama wa Simba Sports Club pamoja na wapenzi wa Simba kwa kuniunga mkono katika gurudumu la kuifikisha Simba hapa ilipofika, hasa katika kuisemea mazuri na kuweza kuitetea Simba Sports Club.
Mchungaji, mtaani kuna tetesi ama tunaweza kusema kuna uvumi kwamba wekundu wa Msimbazi Simba huenda mkauama uwanja wa KMC. Hili limekaaje? Kama wewe shabiki wa Simba, ni wakati sahihi wa Simba kuhama uwanja ama hizi tetesi tu ambazo zinazungumzwa hivi sasa zipuuzwe?
Hii tetesi za kupuuzwa sio kweli. Kwanza pale KMC kuna kijana mmoja alitoka siku mechi ya Yanga. Baada ile Yanga kupata ushindi, alivyotoka pale nje akasema, "Oh, mechi hii sisi tutahama uwanja sio na nini." Yanga nayo akaishikilia hiyo hiyo, alafu akaipublish kwenye ikapublish kwa watu, ikaonekana kwamba Simba wanataka kuhama uwanja. Simba hatuwezi kuhama uwanja na hatutaondoka. Yanga walitukuta na watatuacha, na ndio uwanja wetu wa nyumbani, wao ndio watuache sisi. Na hii yote najua wana publish ili sisi tuondoke tuachie ule uwanja. Hiyo kitu hakipo. Tutabanana pale pale na ubingwa tutatangaza tukiwa pale pale KMC.
Ndio.
Yeah.
Kwa maneno hayo unawaambia Young Africans kwamba KMC na nyinyi ni dam dam sasa.
Yeah, hatutaondoka pale maana wametukuta, na ubingwa tutautangazia KMC pale pale na kombe tutakabidhiwa pale pale. Yeah.
Kwa hao watu ambao wanaeneza hivi sasa taarifa kwamba wekundu wa Msimbazi Simba mmeomba kuhama uwanja na mrudi katika uwanja wa Chamazi, wewe unawaambiaje?
Ni watu ambao wanazusha tu maneno. Kwa sababu kwanza kama swala kwa mimi ningelijua bwana. Mimi swala kama hilo labda ningelijua mapema tu. Ni watu ambao wameamua kuzusha na sijajua lengo lao ni lipi. Ili mradi tu kututoa katika key, lakini hawaweza kututoa maana Simba ndio wanaoongoza ligi mpaka sasa hivi. Kwa ule uwanja umetupa kitu, ule uwanja mpaka umetusaidia mpaka sasa hivi tunaongoza ligi.
Ndio. Ndio.
Yaani duru la kwanza limeisha, linapinduka duru la pili, Simba akiwa anaongoza ligi.
Ndio.
Pili kocha wa Simba akiwa bora, kocha bora. Tatu, Simba Sports Club namba 10 bora inatoka Simba Sports Club. Mpaka sasa hivi watu hawajajua. Kuna namba 10 bora na kipa bora, wote wanatoka Simba Sports Club.
Ndio.
Kwa hiyo ni mafanikio makubwa sana kwa kipindi hiki cha duru la kwanza. Viongozi wa Simba wamefanya kazi kubwa, msemaji wa Simba amefanya kazi kubwa, na mimi mchungaji nimefanya kazi kubwa. Kwa hiyo kwa ujumla ni kwamba duru hili la kwanza katika mipango yetu tumefanikiwa. Hatujafanikiwa hapa tu.
Hizi zinakuwa kama ni fitna ama chokochoko kutaka kuharibia katika mipango yenu.
Ya, na mafanikio sio hapo tu. Tumefanikiwa mpaka mechi za kimataifa. Yaani tumefanya vitu viwili, ligi pamoja na mechi za kimataifa. Maana mechi mbili Dar es Salaam tumeshinda, moja tumefungwa, na wote tunafanana katika zile renki za pointi kwenye kombe la shirikisho katika lile kundi. Ni mafanikio makubwa sana ndani ya Simba Sports Club.
Mchungaji, mnajipanga sasa kuelekea katika mchezo wenu wa kimataifa. Kikosi kinaondoka kuelekea kule Tunisia. Mchezo wenu wa marejeano dhidi ya CS Sfaxien unauona utakuwa ni mwepesi kiasi gani ama mgumu kiasi gani, wakati kule wa Tunisia wanacheza wakiwa hawana mashabiki?
Kwanza ile kucheza tu bila kuwa na shabiki nao ni advantage tu. Makosa ambayo tuliyapata kule Constantine hatajirudia tena.
Yale makosa kujifunga kufanya nini hatajirudia tena. Kwa hiyo Simba anategemea wataenda kupata ushindi. Maana wale mabwana hata kokote hawataenda. Hawana point.
Ndio.
Kwa hiyo sisi ndo tuna pointi ambazo zimetupa nafasi na tunategemea zitatuvusha hapa kwenda robo finali. Kwa hiyo ni mechi ambayo iko open na ni mechi ambayo Simba anampa nafasi kubwa ya kuweza kushinda na ni mechi ambayo Simba anaweza akamaliza akiongoza anaongoza kundi. Maana tukishinda hii mechi ya kule tutakuwa na pointi 9. Tukimaliza na Dar es Salaam hapa Simba kaenda robo finali.
Ndio.
Ni hesabu ndogo tu za kupiga. Kwa hiyo kwa ujumla ni kwamba Simba Sports Club mechi ya kule iko open na Simba ndo anapewa nafasi kubwa ya kuweza kushinda mechi ya kule. Maana yule hana lake, mechi zote kapoteza. Yeah.
Namna ambavyo ulivyotazama kikosi chako katika mchezo wa mwisho dhidi ya Singida, unaona Simba ikienda kutoa ushindani uliotukuka?
Tufanye hivi, Singida tuwaweke kwamba ndio Bravo. Singida tuwaweke wale mabwana ambao hawana point. XS4 sio wanaitwa. Wale ukiweka na Singida, Singida ni bora zaidi. Maana wachezaji wengi walioko Singida ni wa kimataifa. Wanatoka Ghana, wengine wanatoka Kamerun, wanatoka wapi. Ile timu ukiichukua na wale Singida wana nafuu. Kwa hiyo ndio maana nakwambia hivi, mechi ya kule iko open kwa Simba kwenda kushinda. Asilimia kubwa Simba anashinda. Tukiunganisha na Dar es Salaam Simba atakuwa na point 9. Kwa hiyo ni hesabu tu. Kwa hiyo kwa ujumla ni kwamba Simba Sports Club sisi tunaenda robo finali kwa kupitia mechi mbili tu zijazo. Kama hesabu niliyokuambia mwanzoni yale.
Mpaka sasa mchungaji, kundi lenu timu tatu zina alama 6.
Na hii imekaa vizuri zaidi, Simba ndio anaanza kuonyesha ukubwa wake. Kwamba ndio timu namba 7 kwa ubora barani Afrika. Ukubwa wake wa Simba unaweza kuonekana hapo. Ndio maana nakwambia Simba anaweza kumaliza akiwa anaongoza kundi. Kwa picha ambayo inaonekana mpaka sasa hivi. Kutokana na ubora wa wachezaji waliopo, mwalimu waliopo, alafu kuna vitu vingine vya kushangaza sana. Mwalimu ni mpya ndani ya Simba. Wachezaji 14 wapya. Sisi tunajenga timu alafu bado tunaongoza ligi. Ni mafanikio makubwa sana hayo. Ukiangalia kitu kingine, wachezaji ni wageni. Wale ni wachezaji ni wageni. Wengine pale wana mechi, mwingine kacheza mechi nyingi sana, mechi 7, 8. Lakini Simba leo ndo inaongoza ligi ya Tanzania. Simba inafanya vizuri kwenye mechi ya kimataifa. Kwa hiyo unakuta heshima zote zimuendee mwalimu wa Simba. Mwalimu wa Simba na viongozi wa Simba wamefanya kazi kubwa sana kuifikisha Simba ilipofikia hapo. Mimi katika mahesabu yangu nilikuwa nategemea Simba itakuwa ya 3 kwa sababu inatengeneza timu yake. Sasa Simba inaongoza tena ligi. Je, ikifika hapo Februari au Machi Simba ikikaa vizuri, kuna mtu kutushika tena? Itakuwa ni ngumu.
Itakuwa ni ngumu.
Itakuwa ni ngumu. Alafu kuna mtu mmoja mpaka leo mimi huyo hajanitoka katika moyo wangu. Najaribu kumsamehe na msamehe, lakini naona bado ananijia. Kayoko. Ina maana mechi hii tulikuwa tunaongoza sisi kwa pointi 44, 43. Kwa picha jinsi ilivyo.
Mpaka sasa.
Kayoko katumalizia, katuharibia. Penalty tatu zile zote alikataa. Ndio maana nakwambia, yani yule katika watu ambao watatuchelewesha ubingwa huyo ndio katuchelewesha. Yanga alikuwa tumemwacha pointi 3 juu, sio moja.
Ndio.
Kwa hiyo na hii moja zingekuwa 4. Lakini jamaa katuharibia. Yaani jamaa yule mimi sitamsahau. Yaani alituharibia taratibu kwa sababu ile mechi ya siku ile tulikuwa tunashinda kwa 100%.
Ndio.
Lakini katuharibia. Kwa hiyo kwa ujumla ukipiga hesabu za si kuongoza ligi ukimkumbuka na yule bwana. Na mimi namtoa katika njia nisimkumbuke, lakini nashangaa ananijia. Maana alichofanya alifanya dhuluma ambayo hadharani bado tunaendelea kui. Hivi hujawahi kuona eti mtu mechi ya Yanga mpaka leo mtu tunaiota. Maana yake nini?
Mpaka leo.
Hatukufanywa kitu fair.